Tumekuwa na ziara leo katika mkoa wa Pwani na particularly wilaya hii ya Bagamoyo, kujionea viwanda vyetu mbalimbali ambavyo vipo vinavyofanya kazi pamoja na vile ambavyo vinaendelea kujengwa. Mapema asubuhi tulianzia kwenye kiwanda cha kuchakata nyama ya ng'ombe pamoja na nyama ya kuku, lakini pia tulikuwa kwenye kiwanda kinachochakata ngozi. Kwa tunapita kama waziri mwenye dhamana na viwanda, tumeona ni wakati sahihi baada ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupitishia bajeti, ni muda sasa wa kupita kwenye viwanda tulivyovitamka kwa Watanzania kwamba tunavyo ndani ya taifa letu vikiwa katika hatua mbalimbali na kuona nini wanafanya, Watanzania wangapi wameajiriwa katika viwanda hivyo, na hivi ambavyo viko kwenye mchakato wa ukamilishaji wa ujenzi kuona wanaendeleaje na ujenzi. Kiwanda chetu cha mwisho ambacho tumekitembelea ni hapa tulipo leo, kiwanda cha Bagamoyo Sugar, kiwanda cha sukari Bagamoyo. Tuko hapa, niseme hongereni sana, mmefanya kazi kubwa wana Bagamoyo Sugar. Maendeleo ni mazuri kama ambavyo tumeahidi kwa Watanzania. Tumeona kwa macho kwamba sasa kiwanda hiki kinakwenda kuanza uzalishaji pale tarehe 25 ya mwezi wa 6 tunaanza uzalishaji, lakini tarehe 5 uzalishaji rasmi, tarehe 5 mwezi wa 7 uzalishaji rasmi unaanza kwenye kiwanda hiki. Niwapongeze sana, ni uwekezaji mkubwa na serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na Watanzania. Maana hiki ni kiwanda kinachomilikiwa na Mtanzania mwenyewe. Ndugu zetu wa Bakhresa ndio wanaomiliki kiwanda hiki, na sisi tumesema tunawathamini wote wawekezaji wa ndani pamoja na wawekezaji wa nje, na ndio maana mwezi uliopita tuliwapa status maalum ya wao ya kuwa ni wawekezaji wa kimkakati maalumu ambao wanakwenda kupata incentives au motisha maalum kutoka kwa serikali yao. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na ndio maana tumekuja kuambia sasa waendelee na kazi na uzalishaji uendelee. Tumewaahidi Watanzania kufikia mwaka 2025 hatutaki tena kutumia fedha zetu za kigeni kuagiza sukari nje. Uwezo tunao na umeonyeshwa na Watanzania wenyewe, na sisi kama wizara inayohusika na viwanda pamoja na uwekezaji tuko tayari kuwasaidia na kuona tunatembea pamoja ili tufikishe lile lengo la uzalishaji wa sukari unaohitajika ndani ya taifa letu.
Sisi tuko hapa kama ambavyo mmeona, tuliambatana na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji akiwa na timu yake nzima ya wizara kutoka wizarani, lakini pia taasisi zilizo chini ya wizara hususan zile ambazo zinahusika moja kwa moja na masuala ya uwekezaji nchini. Tuko na wenzetu wa kituo cha uwekezaji nchini kwa maana ya TIC, lakini pia tuko na taasisi ambayo inasimamia uwekezaji katika maeneo maalum ya uzalishaji kwa ajili ya kuuza nje, yaani EPZA. Tuko na mkurugenzi wake, lakini pia tuna mkurugenzi wa uwekezaji pale wizarani. Lengo kubwa la ziara hii kama ambavyo tumeeleza toka asubuhi ya leo ilikuwa ni kupitia miradi ya uwekezaji nchini hususan iliyoko katika mkoa huu wa Pwani, na kama ambavyo tulijionea leo hii tumeweza kupitia viwanda mbalimbali ikiwemo viwanda ambavyo vinahusika na uchakataji na usindikaji wa bidhaa za nyama, matunda na mboga mboga. Na tumeona kiwanda kile cha kwanza tulichokipitia kimetumia teknolojia ya kisasa kabisa na ambayo ni fursa kwa wazalishaji nchini ambao pengine walikuwa wanapata changamoto mbalimbali za miundombinu ya uhifadhi hususan kwa ajili ya kuhudumia soko la nje. Lakini hapa tulipo tunapohitimisha ziara hii, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameliongelea, ni kwamba huu ni moja ya uwekezaji mkubwa wa mfano ambao tunajivunia sisi kama wizara, lakini serikali na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mradi huu utakapokamilika mwishoni ni mradi ambao utatumia thamani ya dola za Kimarekani milioni 500. Hadi hivi sasa katika hatua hii ya awali ambayo imefikiwa zimeshatumika takriban dola za Marekani milioni 193, ambapo Watanzania wenzetu si chini ya 800 wameshaajiriwa. Hatua hii ya awali itatumia au itatoa fursa ya ajira 1500 kwa hatua hii ya mwanzo. Huko mbeleni tunatarajia zaidi ya ajira 3000. Mradi huu utahusisha uzalishaji wa miwa kwa maana ya mashambani, uchakataji mpaka kutoa sukari, na kwa kuanzia watazalisha ile sukari ya majumbani, lakini huko mbeleni mpango pia ni kuongeza uzalishaji wa sukari ambayo inatumika viwandani. Na kubwa zaidi, uzalishaji tunaoulenga sisi, moja ni kukidhi mahitaji ya bidhaa na huduma za ndani.
Kwa hiyo uwekezaji huu na uzalishaji wa sukari hapa unaenda katika kutatua changamoto ambayo Mheshimiwa Waziri ameieleza vizuri ya uagizaji wa sukari nje ya nchi, kitu ambacho tuna uwezo wa kuzalisha sukari ya kujitosheleza hapa nchini. Kwa hiyo hizi ni juhudi za uwekezaji ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunakuza ajira zile ambazo Mheshimiwa Waziri amezisema za ajira milioni 8, lakini pia kuhakikisha sekta ya uzalishaji viwandani inachangia asilimia 18 katika pato la taifa. Sasa hivi bado tuko kwenye asilimia 8 na point fulani. Kwa hiyo hii ni moja ya juhudi ya kuongeza na kuondosha hiyo nakisi ya uchangiaji wa uzalishaji kwenye viwanda.
Naitwa John Matthew Mnali, ni mkurugenzi wa idara ya huduma kwa wawekezaji. Leo tumefurahi sana katika ziara hii ya mradi huu wa Bagamoyo Sugar. Mradi huu ni miongoni mwa miradi kadhaa ambayo imeandikishwa na Kituo cha Uwekezaji. Na kama mnavyofahamu, majukumu ya Kituo cha Uwekezaji ni kuwasaidia wawekezaji katika kupata vibali na leseni mbalimbali wanazozihitaji wakati wa kuanzisha miradi yao. Kwa hiyo mradi huu tumekuwa nao kuanzia mwanzo katika kuwasaidia kwamba vibali vyote na leseni zote walizozihitaji basi wanazipata kwa wakati. Kwa hiyo inapotokea kwamba mradi umeandikishwa na mradi umetekelezwa, kwa kweli kwa Kituo cha Uwekezaji inatupa faraja sana kwamba kazi iliyofanyika, usaidizi tuliofanya, matokeo yake tunayaona. Matokeo au faida za uwekezaji huu zimeshazungumzwa sana na Mheshimiwa Waziri amezizungumza, kwa hiyo nisingependa tena kuzizungumzia. Lakini tu nitoe wito kwa wawekezaji wengine ambao wanaanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji. Serikali kupitia Kituo cha Uwekezaji ina wajibu na jukumu la kuhakikisha kwamba inawasaidia. Kwa hiyo tunapowasaidia sio lazima kwamba awe mwekezaji wa nje, hata wawekezaji wa ndani, na hao ndo tunapenda waje kwa wingi.